Well, the living legend and heavyweight MC hapa anamzungumzia mtu mzima Professor Jay, Jay Foshizo. Sasa amemwita studio star wa Afrobeat Harmonize wapike mdundo mwingine baada ya Tapita, moja kati ya collaboration kubwa of course ambayo ilifanyika tangu itoke Oktoba 21 pale mwaka 2018. Of course moja pia kati ya collaboration kubwa kwelikweli ambaye WCB waliisimamia back in the days kipindi hicho Harmonize alipokuwa yuko WCB, sio unanielewa? Na ukipitia YouTube sasa hivi ina almost kama viewers milioni 4 hivi kama sikosei, sijui unanielewa. Sasa mtu mzima Professor Jay Foshizo ameamua kufunguka hayo na kumuita Harmonize studio baada ya jana, of course nakumbuka Harmonize kupitia katika ukurasa wake Instagram aliweka "ask me any question", yani mtu amuulize swali lolote. So moja kati ya shabiki yake alimuuliza, "Wewe unamkubali rapper gani kutokea hapa Tanzania?" Yeye alimjibu anamkubali rapper Professor Jay, sijui unanielewa. Sasa Professor Jay akawa ame appreciate kile kitu ambacho Harmonize amekionyesha kwamba anakubali kwamba Professor Jay ni rapper mkali. Sasa alikuja aka screenshot na kureply akasema, "Thanks champ, let's do something big after Yatapita", sijui unanielewa. So hicho ndio kitu ambacho mtu mzima Professor Jay amekizungumza. As we know, sasa hivi baada ya of course kurecover, yuko ndani anaandaa ngoma zake, so very soon tunamtegemea kumwona yule Professor Jay ambaye of course tulikuwa tumemzoea. So tutaona collaboration nyingi, so pengine one of the collaboration ambayo tuitegemee ni ya kati ya mtu mzima Professor Jay pamoja na Harmonize. Who knows, you know? Yeah, so let's keep it wait and see. Mimi naitwa Zakwesha De La Cruz and of course hii ni People Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kucomment hapo chini, tuambie hii collaboration baada ya Tapita, ngoma ambayo of course ilimkutanisha Professor Jay pamoja na Harmonize, unahisi hii ngoma ya pili itakuwa na unyamwezi kiasi gani au unaikubali hii combination kiasi gani? Tuambie pia hapo.